Na mtazamaji wa Sportika Online TV, hapa ni Kariakoo na hao ni Dar es Salaam Young Africans ambao sasa wamekwisha kuwasili hapa katika viunga hivi vya Kariakoo Msimbazi, wakiendelea na shangwe lile la ubingwa katika kuhakikisha wanaendelea kutangaza ubingwa wako ule ambao wameutwaa hapo jana katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Hii ndio Dar es Salaam Young Africans, wao wanasema hawana jambo dogo, na hiki ndicho ambacho kinaonekana. Vibe ni kubwa kwa wananchi wakiwa wanaendelea kusherehekea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ubingwa wa ngao ya jamii ama ngao ya hisani, lakini bila kusahau ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Lakini kukumbushe tu ni hawa hawa Yanga ndio ambao walikuwa wawakilishi wa pili katika ama washindi wa pili katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wana medali ya mshindi wa pili wa mashindano hayo. Wakati huu ni kuache uendelee kupata burudani ya wananchi wakiendelea kuwa na vibe la ubingwa, vibe la treble wenyewe wakiita hivyo.
Hiyo ngao ameitolea wapi?
Mataji matatu kwa msimu mmoja ndicho ambacho wamefanikisha.
Jamhuri.
Naam, hiyo unachosikia hapo ni pisha njia, mabingwa wanapita. Young Africans wakiwa washerehekea ubingwa wao ama mataji yao matatu. Shughuli hii inaelekea pale makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, maeneo ya Jangwani, makao makuu.
Wewe bonge bonge la
Na hiyo unaweza ukaona hapo mataji yote matatu, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini kiatu cha ufungaji bora ambacho amefanikiwa kukitwaa Fiston Kalala Pele Mayele.
Tenge mkisubiri hapa.